Let's appreciate him as he gets here. Karibu.
Umesanitize kidogo. Imekufa. Asante. Bwana asifiwe. Murega. Mwathani agocwe. Niĩ njĩtagwo Alfred Ng'ang'a wa Mutua na kuma Machakos, na nimefurahi sana kuwa hapa. Nye ni Muthoni. Bibi wangu wa kwanza ametoka hapa Limuru tu, karibu na kwa Bata hapo juu. Bibi wangu wa pili ametoka hapa chini kwa hii barabara ya kwenda Githunguri. Ya kwenda Githunguri. Kwa hivyo ni Muthonua ni kwa hivyo mimi niko nyumbani. Kwa hivyo nikiwa na nyinyi nataka kumkaribisha Raila Odinga nyumbani na wengine tukisema karibu sana. Mimi nitaongea mambo machache in a very chap chap manner. I'll only have about 7 points. First point ni kwamba leadership, uongozi ni watu kufanya kazi pamoja. Na sisi tumekuja hapa kusikiza mambo ya biashara ndio tuweze kufanya kazi pamoja. Sio mtu kujisikia anajua kila kitu. Na nguzo yetu tukifanya kazi pamoja tunakuwa na stability. Ukiwa na stability unatengeneza pesa na tunaweza kusonga mbele. Na pia uongozi ni kuchanganya vijana na wazee, the experience and those who are learning, ndio tuweze kusonga mbele. Hiyo ndio Kenya wanataka. Kenya ni ya vijana na wazee wakifanya kazi pamoja, wakishirikiana, kushikana mkono na kusonga mbele. Jambo la pili ni kwamba, jambo la tatu ni kwamba uongozi ni kuhusu watu ambao wako na track record. Kuna track record ya mtu ambaye ni mwizi. Sisi tunasema ya kwamba ukiwa umezoea kunywa uji, alafu wakati unakunywa uji kuna ile calabash, tunaita nini? Unakunywa, ukimaliza unachukua kidole unafanya nini? Si ndio? Una force. Sasa tunasema kidole ambayo imezoea kufanya hivyo, ikiona nyungu imejaa uji inafanya nini? Inajikunja. Kwa sababu kuna watu wa track record ya wizi. Wanaiba hii kidogo, wanaiba mahali weko, wakiona hii kubwa, wakiingia hapo watafanya nini? Lakini kuna wengine pia wana uongozi, wana track record ya kujenga nchi, wana track record ya kufanya kazi ya kuweza kuinua wananchi. Na hiyo ndio tunataka katika nchi yetu ya Kenya. Jambo lingine ni kwamba uongozi ni kuhusu viongozi ambao wana msimamo. Nikiwa Murang'a juzi nilisema ya kwamba kitu kimoja ambacho mimi nilipiga Raila sana nikiwa katika serikali ya Kibaki. Tulichapa yeye sana propaganda, vitu nyingi. Na hiyo ni ukweli. Kwa sababu alikuwa pande ile nyingine. Ilikuwa propaganda. Sasa lakini jambo la Raila ambalo nimependa sana Mheshimiwa Raila ni kwamba yeye ni ana msimamo. Umpende usimpende, ana msimamo. Si ndio? Akisema anapita hapa, anapita hapa. Akisema ni pale, ni pale. Lakini kuna viongozi wengine wa kuwayawaya. Leo yuko hapa, kesho yuko pale. Unamwacha nje, unamkuta kwa choo. Unamwona alienda choo, unamkuta aliingia jikoni. Anakuwa hana msimamo. Na wengine wanatumia kabila zao kuweza kujitafutia points, hati ndio waweze kusonga mbele, ndio waweze kupewa pesa. Kwa hiyo nataka viongozi ambao wana msimamo. Lakini jambo la muhimu kwamba ni viongozi, tunataka viongozi ambao pia wanaelewa uchumi. Kwa sababu everything is about money. Na sisi tumeutaka pesa. Governor Ongwae ameongea kuhusu the fruits of this area, the coffee. Tunataka direct markets. Tunataka vijana wetu wapate kazi. Na kazi ipatikani tu kwa kupiga story. Tunataka kutoa hizi bureaucracy ambayo tumeiona sana kwa Central Bank, bureaucracy ambayo inakuwa huwezi pata credit, kufanya biashara imekuwa ngumu, pesa haizunguki. Sisi tunataka pesa kwa mfuko. Hiyo ndio mfumo wa viongozi ambao tunahitaji. Na ndio tunasema, ikiwa karibu kumalizia, ni kwamba Kenya inahitaji a fresh start. Wakati mliposikia BBI, BBI ilikuwa inasema kwamba tuwe na Kenya kila mtu anashiriki, Lakini pia ukiangalia BBI ilikuwa inaongea kuhusu pesa kwa mwananchi. Devolution, pesa inaongezeka, tunafanya biashara, mikakati, vijana hawalipi ile taxes, pesa inazunguka kwa sababu watu wanataka pesa chap chap inaingia kwa mfuko. Hakuna mambo ya kungojea ngojea, unaweza kusonga mbele. Kwa hivyo nasema kwamba tumefurahi sana kuwa hapa na nawashukuru sana kwa kutupokea kwa njia ambayo inafaa sana, na kumshukuru sana Raila Odinga na kusema karibu nyumbani kama mmoja hapa nikiwa nyumbani, na kuga kana mwana wa kio dagaga ki wadhabia. God bless you.
Thank.